Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Mazingira NEMA sasa inataka kampuni ya Mango Tree Group iliyopewa kandarasi ya kutoa mchanga katika baadhi ya maeneo ya Ziwa Victoria kukoma kufanya hivyo. Kulingana na NEMA, ni hatia kwa kampuni hiyo kupitia kwa meli spesheli ya kutoa mchanga kwenda katika visiwa vya Rusinga na Takawiri na kuchukua mchanga, ilhali leseni yao inayoruhusu tu kutoa mchanga katika maeneo ya Dunga kuelekea Nyanza Golf Club, ambapo sasa hivi Kelvin Ogutu ana taarifa hiyo kwa kina kutoka Kisumu.
Naam, ni takriban miaka miwili tangu meli hii ambayo inaitwa MV Mango, ambayo kazi yake hasa ni kutoa mchanga kutoka katika ziwa Victoria, ilipofika hapa katika Kisumu Port kwa kazi ya kuweza kutoa mchanga katika maeneo za Dunga na vilevile kando ya ziwa Victoria, hasa maeneo za Nyanza Golf Club. Ni kazi ambayo ilifaa kuanza mwezi Aprili mwaka huo, lakini hii haikufanyika. Miaka miwili baadaye, Januari mwaka huu, kinara wa ODM Raila Odinga aliweza kufika hapa na kuizindua kwa mara nyingine, na hapo ikaanza kazi yake rasmi. Hata hivyo, kile ambacho kiliweza kushangaza wengi, wanasiasa na vilevile wanaharakati wa masuala ya mazingira, ni kwamba meli hii iliweza kuonekana ikitoa mchanga katika maeneo za Rusinga na Takawiri, ambayo ni kilomita kadhaa kutoka kwa maeneo za Kisumu na Dunga, ambapo operesheni zao zilifaa kutekelezwa. Na kwa hivyo kuna baadhi ya viongozi ambao tayari wameteta na wakasema kwamba hii ni njia moja ya kuweza kuharibu mazingira, na vile vile kile NEMA ambayo inahusiana kwa kiasi kikubwa na masuala ya mazingira imeweza kuandikia uongozi wa Mango Tree Group ikiweza kutaka kujua ni vipi waliweza kutoka katika maeneo ya Ziwa Victoria karibu na Dunga na vile vile Nyanza Golf Club, na wao kuweza kufika katika maeneo za Takawiri na Rusinga. Kulingana na ile leseni ambayo walikuwa wamepewa, hawakufaa kufika katika maeneo za Takawiri na Rusinga, na kwa hivyo wanahitajika kuweza kupeana ripoti ni vipi waliweza kufika huko, na mbali na hayo wanahitajika vile vile kuweza kufika katika ofisi za NEMA Nairobi kwa tarehe 23 ambayo ni kesho, ili waweze kueleza ni vipi walikiuka sheria ama leseni ambayo NEMA ilikuwa imewapatia. Na mbali na hayo vile vile, seneta wa kaunti ya Homa Bay Kajwang' ameweza kuandikia mwenyekiti wa kamati ya devolution na masuala ya intergovernmental relations akitaka kujua ni vipi leseni hii ya NEMA iliweza kukiukwa. Kwa hivyo ni swala ambalo kufikia sasa ni hayo ambayo tunaweza kuripoti, na bila shaka baada ya wenyeji ama wasimamizi wa kampuni hii kukutana na NEMA, basi tutakuwa na zaidi ya kuwaeleza watazamaji wetu kutoka kwa vinywa vya NEMA na vile vile kutoka kwa usimamizi wa kampuni hii. Kwako studio.
Na asante sana Kelvin Ogutu. Na asante sana Kelvin Ogutu kwa